Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa ni wilaya ya Kilolo, kijiji na kata ya Kimara. Ni mwendo wa takriban kilomita 90 kutoka hapa Iringa mjini. Kilolo ni miongoni mwa wilaya tatu zinazopatikana mkoa wa Iringa. Ina wakazi wapatao 263,559. Katika idadi hii, wanawake wanaongoza kwa wingi. Wanawake jumla yao ni 135,524, huku wanaume idadi yao ni 128,035. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika Oktoba mwaka 2022. Kama ilivyo kwa vijiji vingine vinavyopatikana Tanzania, upatikanaji hafifu wa huduma ya afya ni moja tatizo kubwa linaloikumba wilaya hii. Changamoto za kijiji hiki ni za tofauti na zinaibua hisia mguso kutokana na ukubwa wake, kama baadhi yao wanavyoeleza.
Wanawake tunapokuja huku hospitalini, hata kama usiku, wakati wa masika, wakati wa mvua, wamama wote tunajua kwamba tulikuwa tukiogelea, tunaingia na mgonjwa, lakini tunaogelea mle ndani, mna maji ambayo yanakuwa yamejaa, hatuwezi hata la kufanya. Wakati mwingine imekuwa kama sababu ya kuweza kuleta matatizo hata kwa wamama ambao walikuwa wanaingia kule leba. Pili, tumekuwa tukiingia mle, saa zingine tunakuta nyoka wako mle.
Yaani hatuna umeme, maji, tulikuwa tunahangaika, choo ile ilijengwa isivyo, lakini kwa sasa wanaendelea kujenga hata maji hivi watayaleta si muda, lakini nje hapa ipo na nini bomba moja, lakini wataingiza baada ya muda ya wiki moja.
Makali ya changamoto hizi huenda yakapungua kutokana na mchango wa fedha ya ukarabati iliyotolewa na Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum mkoa wa Iringa Nancy Nyalusi alipotembelea kijiji hiki kujionea changamoto hizo.
Na tangu mwanzo Mheshimiwa mbunge alikuwa ameniambia kwamba hapa wana changamoto kwenye jengo la zahanati, kwamba hakuna jengo la mama na mtoto na jengo lililopo ni limechakaa sana, ambalo huduma sio nzuri. Kwa hiyo mimi nimewachangia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukarabati wa jengo hilo ili mama na mtoto waweze kupata huduma nzuri. Kwa namna ambavyo serikali ya kijiji imejipanga, imesema kwamba itawasaidia wataweza hadi kuwezeka, na natoa wito kwa watu wengine waweze kutoa msaada huo ili jengo liweze kukamilika na mama na mtoto hapa kijiji cha Kimara waweze kupata huduma, kwa sababu ni mbali kutoka hapa kijiji cha Kimara kwenda Kidabaga ambako kuna kituo cha afya. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wakaboreshewe huduma hapa ili waweze kupata huduma zote za msingi hapa.
Pesa hii iliyotolewa ni kwa ajili ya ukarabati tu, bado haijawa mwarobaini wa kutatua jopo na lundo la changamoto zilizopo.
Hapa tuna changamoto ya watumishi katika zahanati. Tuna upungufu wa muuguzi mkunga mmoja, hatuna kabisa afisa ustawi wa jamii, hatuna mteknolojia msaidizi wa dawa na pia hatuna mteknolojia msaidizi wa maabara. Vifaa. Zahanati yetu haina HB mashine ambayo ni kifaa kinatumika kwa ajili ya kupimia damu, na pia hatuna hot air sterilizer kwa ajili ya kusafishia vifaa vya matumizi vinavyojirudia. Majengo ya kutolea huduma za afya. Chumba cha leba kina uwezo wa kuchukua kitanda kimoja tu na ceiling board ipo karibu sana. Changamoto ni pale unapokuwa na mteja zaidi ya mmoja. Majengo ya zahanati yanahitaji kufanyiwa ukarabati kwani ni muda mrefu tangu yafanyiwe ukarabati wa jumla. Umeme umeshasukwa katika jengo moja la zahanati la OPD na bado jengo lingine na nyumba mbili za watumishi. Changamoto nyingine tulionayo hapa katika majengo ya zahanati ni barabara. Barabara ipo karibu sana na majengo ya zahanati. Wakati mwingine vyombo vya moto vinavyopita vinaleta mwingiliano katika utoaji wa huduma za afya. Msingi wa zahanati umeshafikiwa katika upanuzi wa barabara na jengo liko na ufa tayari.
Swala la kuweka uzio katika zahanati bado ni changamoto kutokana na kuwepo na barabara hii muhimu kwa wakazi wa Kimara na majirani.
Ili kunusuru katika hili, hakuna budi serikali kugeuza jicho la huruma katika kata hii kama mbunge wa jimbo hili anavyoshauri.
Parefu sio parefu? Jamani, mtoto wa watu amejitahidi au mnasema? Amejitahidi, Mungu ambariki sana. Barikiwa hadi ushangae. Lakini Kimara bado changamoto tunayo. Wakati wote ule umeuliza hapa na wewe kweli umeona haja ya kituo cha afya. Nisaidie kunisemea. Maana mimi nikisema wanasema nataka kuleta kwetu. Lakini wewe umeona umbali wa kutoka hapa hadi Kidabani. Na eneo hili hii kata ina vijiji viwili. Na kijiji cha Kimara na kijiji cha Idunda huko mbele. Ukipata kituo cha afya kikajengwa popote katika hivi vijiji, maana yake ni kwamba tutakuwa tumepata ukombozi kubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo tutaendelea na mimi na wewe kuishauri serikali ifanye hilo huko mbele, Mungu akipenda. Lakini kwa sasa tutaendelea kuhangaika na jengo la mama na mtoto ili likamilike na wao waweze kupata huduma bora.
Serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ilimwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilolo afanye tathmini ili waone umuhimu wa kuweka zahanati mpya katika kata hiyo.
Mheshimiwa Spika, kata hii ya Kimara ambayo iko pembezoni tulishaelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo kufanya tathmini na kuwasilisha kata za kipaumbele za kimkakati kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo nitoe rai kwa mkurugenzi kufanya hayo maelekezo ya serikali na kutuletea, na ikiwa ni kipaumbele cha halmashauri hiyo, basi serikali itaona namna ya kutafuta fedha kushirikiana na mapato ya ndani, lakini pia fedha za serikali kuu kwa ajili ya ujenzi. Asante.
Hadi kufika hapa, itoshe kusema asante kwa kufuatilia makala haya fupi yaliyolenga kumulika changamoto ya huduma hafifu ya afya katika kata na kijiji hiki cha Kimara, ambayo kwa imani serikali kama mamlaka italiona na kulitafutia ufumbuzi. Chochote chenye thamani kina jina na kisicho na jina bado hakijaumbwa. Niliyekuandalia na kukusomea makala haya fupi, jina langu ni Zakaria Nyamoga. Asante.